Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mimi nimepata bahati ya leo kutembelea mabanda kama 30 hivi, na tuko hapa tangu muda mrefu tumepita. Kitu ambacho yako mambo mengi ambayo unaona ni ya kujivunia. Moja ni kwamba kila halmashauri ukiona kwenye upande wa vipando, kila halmashauri imefanya vizuri sana kwenye kuonesha uwezo wake wa kutumia teknolojia za kisasa kwa ajili ya kuzalisha mazao ya aina mbalimbali. Hapa tuko Morogoro, huu ni mwezi wa 8, siku za mwanzo, lakini kwa kutumia teknolojia za mbegu, mbolea, umwagiliaji, utakuta hamna karibu zao lolote ambalo limeshindikana kuota katika viwanja hivi vya Nane Nane. Sasa sisi tunachohimiza sana ni kwamba kwa kanda hii ya mashariki tunachotaka na ndio mikakati tunayokwenda nayo hapa tukitoka kwenye maonesho haya ni kuhakikisha kwamba teknolojia hii mbali ya kuwepo hapa inakuwepo kule tunakotoka. Hilo ndio jambo kubwa kuliko lote. Otherwise bila hiyo hii kitu yote inakosa maana. Lazima tunavyofanya maonesho haya ni kwa sababu tunataka tupeleke teknolojia, tunataka tupeleke elimu kwa wakulima wetu huko walioko Mlimba, walioko Bagamoyo, walioko kwa mfano hapa tuko Ubungo. Ubungo maana yake ni mambo ya urban farming. Sasa unaweza kumwambia mtu Ubungo kwamba kwenye eneo lake hata kama pembeni ana visquare mita 50 tu, basi hivyo hivyo anaweza akatengeneza mboga mboga na kadhalika na nini. Au kwa sababu wakulima wengi wa Dar es Salaam, sisi tunaishi Dar es Salaam, lakini unakuwa na kishamba Kisarawe, sijui Bagamoyo, Mkuranga, Rufiji, unakwenda weekend kule. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunachohimizana ni kwamba sio lazima uende ukajivunie shamba la ekari 500, ekari 1000. Hapana. Unaweza ukawa na shamba ekari 3, ekari 4, lakini kwa mfano kama hapa ukiliangalia hili eneo la Ubungo hapa halifiki hata ekari 1, lakini mazao yaliyokuwemo humu ukiyavuna inaweza kufika milioni 20, 30. That is efficient farming. Sasa unaangalia uwekezaji ulioweka humu kwa ajili ya kulima hizi eka 2 na ukapata mazao ya milioni 80 ngapi, which means milioni 40 kwa kila ekari. Umepanda nini? Umelipandaje? Ndio ile unakuta tambua soko, lima kwa tija, etc. Ndio kauli mbiu na ndio tunaohimizana. Kwa hiyo hilo nimeliona ya kulima kwa tija, lakini jambo lingine ambalo nimelipenda sana ni swala la wajasiriamali. Watu wote, kila mtu amekuja na wajasiriamali kutoka kwenye maeneo yake na wamekuja na bidhaa mbalimbali, bidhaa ambazo zinatokana na malighafi ya sekta ya kilimo. Kwa hiyo unaona networking, unaona yale mawasiliano kutoka sekta moja hadi sekta nyingine.
Majina naitwa Celestius Felix Chigwanda. Ni meneja wa vyama vya mpunga kutoka vyama vya ushirika katika bonde la halmashauri ya mji Ifakara. Leo hii kwenye maonyesho haya ya Nane Nane tumekuja kutoa elimu kuhusu zao hili ambalo linalofanyika kwenye ushirika wetu, lakini pia kuweza kutangaza fursa ambazo zimeweza kuwa zikifanywa zaidi na chama chetu katika halmashauri yetu na kupitia ushirika wetu wa mpunga. Mimi kama meneja kiunganishi wa ushirika wa mpunga kutoka halmashauri ya mji Ifakara, napenda kutangaza fursa ambazo zipo kwenye zao hili, kwa maana kwa sasa mpunga sio zao la chakula tena, umeweza kukua zaidi kiasi cha kwamba kuwa ni zao la biashara. Kwa maana vile ambavyo tunaona watu wanalima mazao mengine kufanya biashara, ndivyo ilivyokuwa kwa sasa kwenye mpunga, kwa sababu ni zao la asili na pia ni zao la muda mrefu. Katika halmashauri yetu na ushirika wetu wa mpunga ambao nausimamia mimi kama mtendaji wa chama, tunalima mbegu za namna nyingi ambazo pia zimeweza kuwa kivutio zaidi katika masoko ambayo yanapeleka au tunapeleka kama sehemu ya kuwauzia wateja kutokana na michele ambayo inatengenezwa na mipunga ambayo tunaizalisha katika ushirika wetu. Ushirika wetu unafanya uzalishaji wa mpunga katika misingi ya mbegu zote, kwa maana tunazalisha zile mbegu za kisasa, lakini pia tunazalisha mbegu zile za asili ambazo pia zimeweza kuwa na michele ambayo ikitangaza zaidi ya halmashauri yetu, lakini pia Kutangaza ushirika wetu kule mjini Ifakara. So mimi kama mtendaji nina jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba ushirika huu tunaosimamia au vyama hivi vya mpunga tunavyovisimamia viweze kuwa na misingi ya kufanya ushirika ambao unakwenda katika nyanja za kibiashara, kwa sababu leo hii ushirika ni biashara. Sasa unakuwaje biashara? Kilichopelekea kuonekana tunafanya uzalishaji wa mbegu za aina zote mbili, kwa sababu tukianza na hizi mbegu za asili zilikuwa ni mbegu ambazo uzalishaji wake haukuwa na matokeo makubwa kiasi cha kwamba kikaweza kumfanya mkulima huyu ambaye anafanya misingi ya ushirika au anayezalisha mpunga katika misingi ya ushirika aweze kunyanyuka zaidi katika misingi ya kuwa na uchumi. Kwa hiyo tukaona bado matumizi ya mbegu hizi za asili yameweza kukwamisha zaidi matokeo makubwa katika misingi ya biashara kama vile ushirika unavyoagiza.
Naitwa Mama Patricia Kaimba, mimi ni muoneshaji kutoka chama cha ushirika cha halmashauri mji Ifakara. Mchele huu unaitwa Tule na Bwana kwa sababu kwa kipindi kile huu mchele ulikuwa na ladha kuliko mbegu zingine zote. Sasa kwa sababu huu mchele ulikuwa na ladha kuliko michele mingine yote, ndio maana watu walisema kwamba huu mchele ni kula na Bwana. Mchele huu wa kula na Bwana wakati ule hata wanandoa wakiwa na ugomvi wakigombana, yaani mama akishapika mchele huu basi ugomvi wote unakuwa haupo tena. Maana unapopika huo mchele inabidi umuite baba umtekeleze kwa kumpatia chakula hiki kitamu ukiwa na samaki kitoga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.